Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil mabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Allahumma ya alimu allimna, Allahumma allimna ma yanfa'una. An Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Kila sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na maswahaba wote kwa jumla wa bado. E Mwenyezi Mungu, tujalie elimu ambayo itakuwa ni manufaa kwetu. Allahumma amin. Hadithi imepokelewa na Abi Ya'la ambaye ni Shaddad ibn Ausin, ndiyo jina lake, radhiyallahu anhu, radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema: Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, yani mtu mwenye akili. Na hapa ni kwa muono huyu wa ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye akili ni yule ambaye ameichunguza nafsi yake na ameitazama nafsi yake, wa amila lima ba'da almauti, na akatenda mambo yatakayomsaidia yatakayomfaa baada ya kufa kwake. Wal ajizu man atba nafsahu hawaha, na mtu ambaye yani huu si ya manake huyu hawezi, ameshindwa, manake mtu ambaye si mwenye akili. Bimaana man atba nafsahu hawaha ni yule ambaye ameifuatisha, ameikubalia nafsi yake au ameifuatiliza nafsi yake matamanio, kwa maana ya kwamba ameiacha nafsi yake iende na matamanio. Hivyo watamanna ala Allahi al-amani, na huku akitaraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusalimika na hayo atakuwa ameyatenda katika hii dunia. Yani hadithi hii inatufunza mafunzo mengi tofauti, lakini ni kwamba katika maana ya hadithi tupo duniani ili tuweze kuchuma mambo ambayo yatatusaidia huko mbele. Yani ni kwamba tupo duniani kama wapita njia, wapitaji tu, tutaiwacha. Ukiangalia kwa uhakika binadamu hawezi kuishi miaka 200 au 100, na hapa ni kwamba tupo duniani ili tuweze kuandaa akhera. Kwa hiyo akhera tunaiandaa hapa tukiwa hapa duniani, na maisha yako tofauti. Kuna maisha kuanzia maisha ya kiroho, baadaye maisha ya tukiwa tumboni kwa wazazi wetu, baadaye maisha ya hapa duniani, na kesho maisha ya barzakh ya kaburini huko, pia na maisha ya akhira. Kwa hiyo hali na kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora kuliko yaliyobaki yote. Hadithi hii inatuonyesha kwamba tupo duniani ili tuweze kuandaa akhira yetu. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsahu, yani alaqilu. Kwa maana hiyo alkayisu maana yake alaqilu au alhazimu, kwa maana hiyo. Ama alajiz kinyume chake, yani kinyume cha alkayisu ni alajiz, na alajizu maana yake adhaifu au atariku lima yajibu fi'lihi, lima yajibu, yani yale ambayo ameambiwa ni wajibu kwake ayatende, kwa hiyo hakuyatenda, huyu anakuwa ni kama alajizu kwa hii hali, na maanake mdhaifu au hawezi kwa maana hii. Na hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa sisi kujua katika hii dunia tunafanya nini, au nafasi yetu katika kwa dunia hii ni ipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Dhariyat aya ya 55, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba viumbe majini na watu isipokuwa waniabudu. Yani tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neno ibada katika lugha maana yake ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, Ni jina limekusanya, neno al-ibada ni neno limekusanya maana ya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wewe ukiwa mtu mwenye tabia nzuri na viumbe wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda ukiwa mrehemevu kwa viumbe wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda ukiwa mpole kwa dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda ukitekeleza haki, ukiwa mtu wa kupenda haki, ukiwa mwadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda ukimwabudu, ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimtegemea Allah peke yake. Kwa hiyo hali, kwa maana hii ni kwamba alkayisu, mtu mwenye akili, mandana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, ni yule ambaye anaichunguza nafsi yake na kuifuatilia nafsi yake na kuiangalia nafsi yake, wa amila lima ba'da almauti, na akatenda matendo ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Yani tusiwi katika fadhila ni wenye kukosa, au tusiwi maskini wa fadhila, au tenda mambo mema mengi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa hata ikiwa ni kiasi gani kidogo, Mwenyezi Mungu atakulipa. Hata ikiwa kiasi gani kikubwa, Mwenyezi Mungu hatopoteza matendo ya waja. Na kwamba al-ajizu, ambaye ni dhaifu, ambaye ameacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha kuyatenda katika hii dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba aweze kutujalia kuwa miongoni mwa watu wenye akili kwa dunia hii, tukatenda mambo ambayo yatakayo tusaidia baada ya kufa au baada ya kutoweka kwa safari hii ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde kuwa katika makundi ya wao watu ambao ni wadhaifu, ambao wamefikiria kwamba dunia ndiyo mafikio ya mwisho na baada ya dunia hakuna maisha mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na watu kama hao, au atulinde kuwa watu kama hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishi kwa haya machache ambayo tumeyasikia. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.